Hii ni sehemu ya pili katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kupata ushahidi wote wa kuthibitisha kwamba Jaji Barnabasi Kondende alikuwa anahusika katika mauaji ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin, mpango uliokuwa mezani kwa sasa ulikuwa ni kumpatia ushahidi huo mwandishi wa habari Zamsi ili kusudi usambaze, wakiamini kwamba matukio hayo yakiwafikia watu pamoja na nchi za jirani, basi Jaji Barnabasi ataondolewa madarakani na kufunguliwa mashtaka kwa makosa ambayo alikuwa ametenda. Lakini pia bado Ngesa alikuwa na mashaka makubwa sana na huyu Davina, akiona kwamba inawezekana hajarejea kwa wema. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ngesa hakutaka kuyapitisha mawazo hayo moja kwa moja, isipokuwa alianza kuyachuja, na kwa upande mmoja aliona kwamba wako sahihi kabisa. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kuanza kumtafuta huyo Zamsi, mwandishi wa habari maarufu nchini Tanzania, na ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ingemuia vigumu sana Zamsi kufanya hiyo kazi ya hatari. Hata hivyo, walipiga moyo konde wakiamini kabisa kwamba wangetumia diplomasia zao zote ili kusudi kumshawishi aweze kufanya kazi hiyo hatari itakayogusa muhimili wa serikali. Ngesa, IGP pamoja na Davina wakaingia ndani ya gari na safari ya kwenda Mwenge ilianza pale pale, na ili kufupisha njia waliamua kupita njia za panya wakitumia njia ya Kijitonyama na kutokea kwenye mataa, ambapo hapo walikunja kulia na kuitafuta stendi ya Mwenge. Waliingia katika mtaa wa mbele kidogo uliokuwa na vumbi, na kwa sababu IGP alikuwa anapajua vizuri pale ambapo alikuwa anaishi Zamsi, basi alikuwa na kazi ya kumwelekeza Ngesa mpaka kando ya nguzo iliyokuwa na transformer. Nyumba ni ile pale yenye fensi nyeupe ile, si ndio? Ndio. Wote walitazama hiyo nyumba wakiwa kama vile wanaikagua jinsi ya kuingia, na kisha waliteremka kwenye gari. Ngesa alizunguka uani na Davina alizunguka upande wa magharibi. IGP yeye alielekea getini na kuanza kugonga. Walitumia mtindo wa kikomando ili kusudi kama itatokea rabsha yoyote basi waweze kuidhibiti mapema. IGP alikagua katika eneo hilo kama kulikuwa na CCTV kamera na kisha kubonyeza kengele kwa mara nyingine tena. Alikuwa anaamini kabisa kwamba ulikuwa na usiku mnene, lakini hakukuwa na jinsi zaidi ya kugonga tu mlango. Nyumba hii ya mwandishi wa habari Zamsi ilikuwa na vyumba viwili. Nje kulikuwa na gari moja dogo Toyota IST. Hakukuwa na parking kubwa. Kengele ya kwamba nje kulikuwa na mtu ilimshtua sana Zamsi kutoka kwenye usingizi, na kwa mara ya kwanza alikuwa nadhani kwamba alikuwa anaota kwamba kuna mtu alikuwa anabonyeza kengele. Lakini sasa alivyoisikiliza kwa makini, akafikisha macho yake na kuitizama saa yake. Na kwa sababu kwa nature ya kazi yake mara nyingi huwa anaweza kupigiwa simu hata usiku wa manane ama hata kufuatwa usiku wa manane kufuata habari, basi swala hilo halikumtisha kabisa. Alichofanya ilikuwa ni kuchukua kanga moja na kisha kujifunika mpaka juu kabisa, na kisha kitenge kikubwa akajitanda katika mwili wake. Halafu alianza kutembea, ambapo alifungua mlango na kulifuata geti. Davina alikuwa tayari kashaingia ndani ya nyumba, akatumia nafasi hiyo kupenya na kuzama ndani. Ngesa yeye akajificha pembeni ya gari akiwa anamtazama tu Zamsi akiwa anatingishika kwa nyuma, yani 50 50 100. Alimshuhudia Zamsi alikuwa anafungua geti na kisha kuzungumza na mtu wa nje ambaye bila shaka alikuwa ndio IGP mwenyewe. Dakika mbili baadaye akamuona walikuwa wanaongozana na IGP mpaka ndani sebuleni. Nimefanya kazi na wewe zaidi ya miaka 8 kwa sasa Zamsi, na nimegundua kwamba ni mwanamke ambaye unajiamini sana na siku zote unapenda sana ukweli ulionyoka. IGP alianzia mbali kidogo kuzungumza, hakuwa anataka kabisa kukurupuka. Alianza kumtengeneza Zamsi kisaikolojia kwanza. Najua ndio IGP, Na ndio maana mpaka leo naendelea kulifanyia uchunguzi swala la mauaji ya Rais Benjamin, kwa sababu bado siamini kabisa kama watu wanavyosema kwamba wewe eti ulihusika na mauaji ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana niko hapa Zamsi ili kusudi upate kuniokoa. Ni kwa nini unasema hivyo? Alikuwa anauliza pale swali Zamsi. IGP hakutaka kuandikia mate wakati wino ulikuwepo. Pale pale akatoa kinasa sauti pamoja na mkanda wa video ambao unamuonyesha Jaji Kondende akifanya maovu yake. Moyo wa Zamsi ulipiga kwa nguvu mno mara baada ya kutazama hivyo vyote. Hakutaka kabisa kuamini kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Kwake ilikuwa ni kama ni ndoto, na kabla ya kuambiwa cha kufanya, kijasho chembamba kilianza kumtoka pale pale. Kwa sasa nilikuwa nahitaji upeleke huu ushahidi kwenye redio pamoja na TV. Mungu wangu, naona sitoweza kabisa IGP. Kusema kweli kabisa sintoweza, kwa sababu naweza nikafa siku hiyo hiyo ambayo nitapeleka ushahidi kwenye redio na TV. Zamsa, na kuahidi kwa asilimia zote kwamba mimi niko nyuma yako. Hapana, hapana IGP. Kusema kweli kabisa naogopa mno. Hili jambo ni zito sana. Zamsi, naomba nisikilize kwanza. Haupaswi kuogopa, sawa? Unatakiwa kuwa jasiri. Naogopa sana kusema kweli kabisa kuingilia mambo ya siasa kama hivi, kwa sababu mpaka sasa nimepoteza marafiki zangu wengi sana. Zamsi alikuwa anazungumza vile kwa hisia kubwa, na huku machozi alikuwa anaanza kumtoka. Na unajua kabisa kwamba na mimi nikikamatwa nitanyongwa hata kama sina hatia. Watu wengi wanashikiliwa Zamsi, na hilo unajua. Unataka wafe bila hatia? Kwa sasa wewe ndio mkombozi wao. Usipofanya hivyo ataendelea kufa tu, na wewe ndio utakuwa umesababisha vifo vyao. Na ni kwa nini sasa usifanye wewe hii kazi ya IGP? Mimi natafutwa kila mahali Zamsi, na unalijua hilo. Ni kwa nini sasa umenichagua mimi? Nimekuchagua wewe kwa sababu una ushawishi mkubwa na unaaminika sana na watu. Alikuwa anazungumza pale IGP. Kwa Zamsi huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Aliwakumbuka marafiki zake wa karibu waliouawa vifo vya kinyama mara baada ya kuanza kufuatilia kesi za wanasiasa kama hizo, na hiyo ilimfanya atetemeke kwa kiasi cha kutosha kabisa na kujua kabisa afanye kitu gani. Kwake ilikuwa ni sawa na kukifuata kifo mwenyewe. Alikuwa anaelewa vizuri namna vile ambavyo usalama wa taifa wanafanya kazi zao, na wakiamua kumtafuta mtu yoyote basi wanampata tu. Akiwa katika mawazo mazito, Zamsi akastuka mara baada ya kutokeza Ngesa mbele yake. Hata hapo ulipo pia uko katika hatari kubwa sana Zamsi. Kwa hivyo hata kama usipofanya bado atakutafuta vile vile. Ngesa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtizama Zamsi ambaye huyu alikuwa anatetemeka kama mtu mwenye homa ya usiku, na sasa ilikuwa ni juu yake kusuka ama kunyoa. Kusema kweli kabisa naogopa. Usiogope Zamsi. Na sisi tunakuahidi wazi kabisa kwamba kila hatua ambayo utakuwa unapiga tutakuwa na wewe. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Zamsi akajikuta alikuwa anakubali kishingo pande kwamba atachukua hivyo vithibitisho na kisha kuvisambaza. Huku upande wa pili msako wa kumtafuta Derrick Ngesa pamoja na IGP ulikuwa unazidi kuchachamaa. Kila pembe la jiji la Dar es Salaam walimwagwa askari kama njugu. Katika kila mpaka wa nchi kulikuwa na askari wa kutosha. Usalama wa taifa walikuwa wanamiminika mitaani, na wengine walikuwa wanajifanya mateja ama hata wauza ice cream kwenye vibaiskeli. Jaji Kondende hakupata usingizi hata kidogo. Alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba muda wowote Derrick Ngesa angemuibukia ofisini kwake kama sio chumbani kwake. Jaji Kondende alikuwa anaishi kama ndege tunduni, hakuwa mwenye raha hata kidogo, na hiyo ilimfanya aongeze ulinzi, na msafara wake ulikuwa wa magari 20, na kati yao yalikuwepo magari ya kivita pia. Kwa ufupi ni kwamba Ngesa alikuwa amefanya apate mwao. Kwa sasa RPC inamaanisha kweli kabisa umeshindwa kazi. Moja kwa moja siku hiyo alianza na RPC akimkaripia kwenye simu kama mtoto mdogo kwa kushindwa kufanikisha operation ya kumkamata IGP pamoja na Derrick Ngesa. Hapana, sijashindwa kazi mheshimiwa. Sasa kutompata Derrick Ngesa mpaka sasa hii ina maana gani? Manake umeshindwa kazi ya RPC. Nitafute mtu wa kukusaidia, si ndo manake?
Hapana mheshimiwa, askari wangu anafanya kazi usiku na mchana. Naamini kabisa kwamba Ngesa anapatikana muda sio mrefu. Usiku na mchana kivipi? Kivipi RPC unaposema kwamba usiku na mchana wakati matokeo hakuna? RPC kusema kweli kabisa alikuwa katika wakati mgumu sana. Alikuwa anashindwa kuhoji chochote kwa sababu mara ya mwisho Ngesa pamoja na IGP walikuwa chini ya ulinzi wa usalama wa taifa. Inakuwa vipi sasa yeye afokewe kama hivyo? Hata hivyo ilimbidi awe mpole tu na kutii mamlaka, kwa sababu kama angehoji zaidi basi ingekuwa inamaanisha kwamba kibarua chake kitaota nyasi siku hiyo hiyo. Tunaomba tupatie muda kidogo mheshimiwa. Sasa nawapatia masaa 24. Alikuwa anazungumza vile Jaji Kundende, na huku alikuwa anavuja jasho la pua. Chini ya kwapa kulikuwa kuna alama ya jasho ilikuwa imechora, na hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo yalikuwa ni mazito mno kwake. Akiwa ofisini kwake, simu ilikuwa inaingia, akatazama namba, ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Akaipokea simu hiyo na kisha kuweka sikioni. Unazungumza na Kauki mkuu. Mpumbavu kabisa wewe, uko wapi Kauki? Hapa napozungumza mheshimiwa jaji, Ngesa namuona mbele yangu. Wapi yupo? Usicheze kabisa na akili yangu Kauki, sawa? Sikiliza hii sauti mkuu. Halo? Halo, niko ofisini tayari, niko na hiyo sauti. Ndio naingia ofisini hapa muda huu. Hakikisha kwamba mtu yoyote asijue. Sawa, lakini kusema kweli kabisa naogopa. Usiogope Zamsi, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo Bwana Kauki alikuwa ameyadukua. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Ngesa pamoja na Zamsi, mwanamke makini kabisa, mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania. Mtandao wake Bwana Kauki ulikuwa ni mkubwa sana, na alikuwa anajuana na watu wa usalama wa taifa ngazi za juu kabisa. Kazi yao ilikuwa ni kutafuta sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya Ngesa. Hatimaye walifanikiwa. Asubuhi hiyo na mapema kabisa walianza kumfuatilia Ngesa. Kauki alikuwa ndani ya gari na kiunoni alikuwa na bastora iliyojaa risasi 10, na mbele yake kulikuwa na gari aina ya Suzuki Vitara. Ndani yake alikuwepo Derrick Ngesa. Kwa uzembe ambao Kauki alikuwa ameufanya mara ya kwanza, hakutaka kabisa kurudia tena. Alichofanya ilikuwa ni kuchomoa bastora yake kiunoni. Kauki, nisikilize kwa makini. Hiyo sauti ni ya Zamsi. Mpige risasi na umuue kabla hajafikisha hiyo sauti sehemu yoyote ile. Sawa sawa? Sawa mheshimiwa, lakini nilikuwa nataka kuanza na Derrick Ngesa hapa hapa nimalizane naye kwanza. Wacha kwanza nimpige simu SK wamkamate Zamsi sasa hivi. Sawa mkufanya hivyo ili kusudi na mimi nimdhibiti Ngesa vizuri. Hii ndio nafasi pekee nilionayo mkuu. Kauki alikuwa anazungumza kisha kuishika vizuri bastora yake mkononi. Alivaa kofia yake na kuteremka ndani ya gari. Alianza kutembea hatua za taratibu, na huku alikuwa anatazama watu wanaotembea huku na kule, na alivyofika upande ambao alikuwepo Ngesa akanyanyua bastora, lakini kabla hata hajafanya jambo lolote, Davina alitokea nyuma yake, na huku alikuwa na miwani mieusi ya macho na alikuwa na bastora mkononi. Akamwekea Kauki kwenye bavu zake, na hakuna mtu yoyote aliyeona tukio hilo. Mambo yote yalikuwa na kwenda kimya kimya tu. Ingia ndani ya gari. Davina alikuwa anazungumza vile maneno machache aliyokuwa na mamlaka. Kauki kidogo mkojo umtoke. Akajiona kwamba alikuwa ni bwege kwa kitendo cha kukurupuka, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameonwa muda mrefu, kwa sababu isingekuwa rahisi mambo yafanyike kwa kasi ya umeme namna kama vile. Kauki hakuwa na ujanja kabisa zaidi ya kuingia ndani ya gari na huku akiwa mateka, ambapo alikutana na Ngesa yuko nyuma ya usukani. Ngesa alikuwa makini kwenye mlango wa ofisi ambayo alikuwa ameingia Zamsi. Kitu ambacho alikuwa amekiona kilimshangaza. Aliona kulikuwa na magari matatu yalikuwa yamepaki, akaelewa kabisa mchezo mzima jinsi ambavyo ulikuwa unakwenda. Na sekunde moja tu baadaye alimwona Zamsi alikuwa amefungwa pingu na alikuwa anaingizwa ndani ya gari. Kazi nzuri, Ngesa alizungumza vile huku alikuwa na tabasamu. Jambo hilo lilimshangaza kweli kweli Bwana Kauki, na alielewa sasa kwamba kila kitu kilikuwa kimepangwa makusudi kabisa kimkakati. Pale pale Ngesa alichukua simu na kumtafuta IGP. Tayari wameshamchukua. Nimeshawaona. Tutakutana baadaye. Sawa sawa. Sawa.
Simu ilivyokatwa, pikipiki aina ya XL Baja iliwapita. Ngesa aliitambua vizuri kabisa kwa sababu aliyekuwa anaendesha pikipiki hiyo alikuwa ni IGP. Hesabu zao zilikuwa zimekwenda vizuri kabisa na ulikuwa ni mkakati waliokuwa na akili kubwa sana, na kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kilikuwa kimepangwa na watu makini. Kauki alijiona alikuwa ni fala kuzidi wa akili kijinga kama hivyo, na alikuwa ameelewa kabisa kwamba kumbe alikuwa ametegewa mtego na tayari alikuwa amenasa. Kiufupi ni kwamba ilikuwa ni kama ndege mjanja aliyenasa kwenye tundu bovu. Ina maana kwamba walikuwa wanajua kwamba tunawasikiliza ama? Kauki alikuwa anajiuliza vile tu swali mwenyewe, na alikuwa anajua kabisa kwamba huku ambako alikuwa anapelekwa kulikuwa kuna mateso makali sana. Alimtazama Ngesa na kutamani kumwomba msamaha, lakini sasa alipiga moyo konde akijaribu kufikiria namna ya kujinasua kwenye mdomo wa mamba. Alichofanya Bwana Ngesa mara baada ya kufika Magomeni Mapipa, aliingia kwenye uchochoro mmoja na kisha aliteremka na kufungua mlango wa nyuma ambapo alitoa kamba za manira. Alianza kumfunga Kauki mikononi na miguu yake kama mbuzi anayekwenda kuchinjwa. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, alianza kumsachi ambapo alimkuta na vitambulisho feki pamoja na wallet iliyokuwa na pesa. Ngesa alichukua pesa zote na kuziweka mfukoni, na kabla ya kumziba mdomo simu ya Kauki ilianza kuita. Ngesa alivyoitazama akaona mpigaji alikuwa ni Jaji Kondende. Alikutuma kitu gani? Ngesa alikuwa anauliza vile swali. Kabla Kauki hajajibu alipigwa kichwa cha pua kama kumchangamsha ajibu swali haraka haraka, na hiyo ilifanya Kauki ahisi kichefuchefu cha kutapika pale pale. Amenituma nikuue. Mwambie kwamba kazi imeisha. Alikuwa anazungumza pale Ngesa akapokea simu na kisha kuweka loudspeaker. Kauki, vipi, mbona hunipatii majibu? Umefika wapi? Ama umeshazidiwa tena ujanja? Tayari mkuu, nimeshamaliza kazi. Nimeshamuua tayari Ngesa. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza Kauki? Ndiyo mkuu. Na mbona sijasikia taarifa yote ile? Nilimuulia ndani ya gari kimya kimya mkuu. Maiti yake ninayo mimi kwenye buti hapa. Safi sana, kazi nzuri. Sasa hapa naweza kulala usingizi mzuri kabla asubuhi haijafika. Njoo baadaye tuonane, sawa? Wapi mkuu? Njoo kasino. Sawa. Mara baada ya mazungumzo hayo simu ilikatwa. Kauki alipigwa ngumi ya pua na kuzibwa mdomo kwa gundi ngumu na kisha kufunikwa na kitambaa cheusi usoni. Ngesa akarejea nyuma ya usukani na kisha kumtizama Davina. Kama tulivyoongea, baadaye tutaonana. Nashukuru sana kwa kila kitu Davina, lakini pia naomba sana unisamehe kwa kukufikiria vibaya. Usijali Ngesa, kwa sababu hata kama mimi ningekuwa ndio wewe, lazima tu ningefanya kama ambavyo ulifanya wewe. Alikuwa anazungumza pale Davina. Ngesa pamoja na Davina walipeana mikono kumaanisha kwamba amani itawale, kazi iendelee tu na wawe kitu kimoja. Alichofanya Davina ilikuwa ni kushuka kwenye gari na kisha kuvuta kofia yake aina ya Puma karibu na macho yake kabisa, na kisha akatokomea mtaani kwa kazi ya kwenda kumsaidia IGP kumkomboa Zamsi ili kusudi mikakati aliyopanga ikamilike siku hiyo hiyo. Tukielekea upande wa pili, huko kuna mazungumzo kwa njia ya simu yalikuwa yanaendelea. Halo, unazungumza na Jaji Kondende. Jaji mkuu, na kusikiliza bosi. Una mfanyakazi anaitwa Zamsi, sio? Na ndio anafika ofisini hapo muda huu. Awekwe chini ya ulinzi mara moja, na hii ni amri, haihitaji kabisa maelezo. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Jaji Barnabas Kondende kwa njia ya simu. Mr. Kabogoza, afisa manunuzi katika kituo hicho cha kurusha matangazo, alikuwa katika mduazo na kumfanya apate ketete. Simu kutoka kwa Jaji Kondende ilimwogopesha mno. Wakati mwingine alikuwa anahisi labda walikuwa ni matapeli, kwa sababu hakujua namba yake Jaji Kondende alikuwa ameitolea wapi. Maana Jaji Kondende alikuwa ni mtu mzito katika nchi hii na ndiyo alikuwa na kaimu nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa alivyogundua kwamba Jaji Kondende ni amri jeshi mkuu na alikuwa na uwezo wa kupata namba yoyote aliyokuwa anaitaka, Ilibidi atekeleze tu amri hiyo. Akawaita askari waliokuwa pembeni na kuambia wamweke Zamsi chini ya ulinzi. Jambo hilo likatekelezwa mara moja. Zamsi ambaye ndio alikuwa anaingia ofisini, kabla ya kukaa kwenye kiti chake, askari watatu wa ulinzi wakaingia ndani ya ofisi yake na kumweka chini ya ulinzi. Tunakuomba pembeni mara moja. Kuna kitu gani tena afande? Zamsi alikuwa anauliza vile swali, lakini hakujibiwa. Badala yake alishikwa na kupelekwa pembeni na maaskari hawa watatu waliopewa amri kutoka ngazi za juu kabisa. Zaidi ya hilo, walimuhusisha Zamsi na tukio la kigaidi ambalo hili lilikuwa limetokea siku chache zilizopita nchini Rwanda. Tuhuma hizo zilimshangaza kweli kweli Zamsi, lakini sasa alipokumbuka ushahidi wa sauti ambao alikuwa amepewa na kina Ngesa, akajua tayari kazi ilikuwa imeshaanza. Alilia na kusaga meno akijitetea, lakini aliamriwa anyamaze, na alipoendelea kuleta ubishi akafungwa pingu kwa nyuma. Dakika moja baadaye wanaume wengine watano waliingia na kujitambulisha kwamba walikuwa wametoka kwenye idara ya usalama wa taifa na walikuwa wanamhitaji Zamsi. Na hilo halikuwa ni tatizo kabisa. Walimkabidhi Zamsi kwa wanausalama wa taifa. Zamsi alikuwa ameshaelewa ni kwa nini alikuwa anatiwa kizuizini kama hivi, na alikuwa anatamani kueleza ukweli juu ya sauti hiyo ambayo alikuwa nayo, lakini sasa alipiga moyo konde na kubaki kimya tu, kwani alikuwa anaamini kama angezungumza hayo basi angeendelea kujiingiza katika matatizo zaidi. Mnanipeleka wapi? Zamsi alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kuingizwa ndani ya gari. Hofu ilikuwa imemtanda mno. Alielewa kabisa kwamba tayari alikuwa ameingia ndani ya mkasa mzito wa kutisha. Hofu ya kuuawa ilitawala ndani ya moyo wake. Kimoyomoyo alikuwa anamuomba Mungu ampokee, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuwakumbuka marafiki zake waliowahi kupekenyua siri za serikali za kuwaanika viongozi na kuishia kuuawa. Zamsi alilia machozi mara baada ya gari ambalo alikuwemo kuzidisha kasi, na ilikuwa ni wazi kabisa kwamba walikuwa na kwenda nje kabisa ya mji ili kusudi kufanikisha zoezi la kumaliza. Lakini sasa walivyofika maeneo ya Kifuru, wakaingia katika mtaa wa kulia, ambapo huko kulikuwa na msitu uliokuwa na miti ya kutisha. Hakukuwa na makazi ya watu. Hapo ndipo Zamsi alipozidi kumwaga machozi akiomba kusamehewa, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anamjibu, isipokuwa walikuwa wanamtazama tu na kuendelea na shughuli zao. Paki hapo. Mmoja wao ambaye alikuwa anaonekana kwamba ndiyo kiongozi alikuwa anazungumza vile, na gari ni kweli kabisa ilisimamishwa kando ya mti mkubwa wa mbuyu. Begi la Zamsi likachukuliwa. Walianza kupekuliwa na kukuta mkanda uliokuwa na sauti pamoja na video. Wakaweka ndani ya begi na kumshusha Zamsi mzobe mzobe mpaka katikati ya mti. Tafadhali sana msiniue, sintosema chochote kile. Sisi tunatumwa tu kazi bibie, sawa? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Hatuna sauti yoyote ya kuamua sisi. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Kusema kweli kabisa, Zamsi alikuwa analia machozi na kusaga meno. Hakutaka kabisa kuamini kama huo ndio ulikuwa ni mwisho wake wa maisha. Akafumba macho na kuanza kutafakari kifo kinafanana vipi. Alihisi mapigo yake ya moyo yamesimama kwa muda. Bastora ya jamaa ilikuwa tayari iko kichwani kwa Zamsi, tayari kwa ajili ya kummaliza. IGP muda huo alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Alianza kutembea taratibu na huku alikuwa na kisu mkononi ameshikilia vizuri. Mbele yake kulikuwa na mwanaume mmoja alikuwa anaangalia usalama. Akampiga kabali na kumziba mdomo wake. Kabla ya kufanya chochote alimchoma kisu kifuani upande wa kushoto, na shabaha ya IGP ilikuwa ni kulenga moyo, na hilo alifanikiwa vizuri kabisa. Jamaa akaburuzwa na kulazwa chali. IGP alizidi kusonga mbele tu, na sasa alikuwa anamtizama Zamsi jinsi vile ambavyo alikuwa amewekwa chini ya mti. Pale pale IGP alitoa kamera na kuanza kuwapiga picha, na alipomaliza zoezi hilo akamjulisha Davina ni wapi alipo, na kisha akarudisha simu mfukoni. Akatizama huko na kule na kisha kutoa bastora, ambapo alianza kukagua usalama kwanza. Alipopiga hatua mbili akahisi kichuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. IGP. Sauti nyuma yake ikamuita vile IGP, na alitambua vizuri kabisa kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu kutoka usalama wa taifa. Jerry, mimi najua vizuri kabisa kwamba unafanya haya yote kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Achana kabisa na hii biashara kabla hujachelewa. IGP alikuwa anazungumza vile.
Kuna chochote ambacho unajua IGP? Na huu leo ndio mwisho wako. Jerry alikuwa anazungumza vile kuonyesha kwamba hakuwa na masiara. Akaingiza kidole ndani ya trigger tayari kwa ajili ya kufyatua risasi, lakini ile tu alipotaka kufyatua risasi ili kusudi amuue IGP, alikuwa ameshachelewa tayari, kwa sababu risasi moja ya kichwa ilimdondosha chini pale pale. Sauti iliyotoka ilikuwa ni kama mtoto mdogo alikuwa amekoa, kwa sababu bastora ilikuwa na kiwango cha kuzuia sauti. Davina alikuwa ametokea nyumba na huku alikuwa na bastora ambayo hiyo ilikuwa na kiwango cha kuzuia sauti. Mbele yake alimuona Zamsi alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Shabaha moja makini ambayo alikuwa ameitoa ili kwenda kupiga mkono wa jamaa aliyeshikilia bastora, na hiyo ilifanya bastora idondoke chini pale pale. Jamaa yule alivyotaka kugeuka na huku akiwa na maumivu makali ya mkono, akatandikwa risasi ya begani pale pale. Kwa Zamsi huo ulikuwa ni kama ni muujiza. Kilichokuwa kinaendelea mbele ya macho yake hakuamini kabisa kama kilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni ndoto. Alipiga yowe akilia kwa sauti kubwa na huku alikuwa anamwangalia Davina. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kusogea karibu mpaka kwa jamaa aliyejeruhiwa na risasi, ambapo alikuwa anatambaa kwa shida, akamkanyaga mgongoni. Risasi mbili za kichwa zilikwenda kufumua kabisa ubongo wake, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa jamaa huyo hapa duniani. Pole sana Zamsi. Davina alitoa pole na huku alikuwa anamnyanyua Zamsi, ambapo waliungana na IGP kuingia ndani ya gari na kuanza kumtafuta Ngesa kwenye simu. Wakampatia ripoti kwamba kila kitu kilikuwa kimekwenda kama vile ambavyo alikuwa amepanga. Baadaye majira ya saa 1 jioni tukutane Texas Casino, maeneo ya posta pale. Hakikisheni tunakutana pale. Sawa sawa? Sawa. Tukielekea upande wa pili kwa Bwana Derrick Ngesa, ambaye tunajua vizuri kabisa alikuwa amemkamata Bwana Kauki jambazi sugu ambaye alikuwa anatumwa na Jaji Kondende. Huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hivyo najua ni kwa nini bado uko hai mpaka sasa hivi Kauki, sio? Ni kwa sababu sijaonana na Jaji Kondende Kasino. Mara baada ya kumwona tu Jaji Kondende hapa Kasino, basi nitakuua. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ilibidi atulize hasira zake, vinginevyo angemuua Kauki bila kukutana na Jaji Kondende Texas Casino Posta. Alikuwa amepanga kumuulia pale pale Casino, lakini sasa hakutaka kuharakisha kwanza kabla ya sauti zile kusambaa. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima amtumie Kauki ili kusudi aweze kuonana na Jaji Kondende macho kwa macho, ikiwezekana amuue humo humo Casino. Kauki alikuwa amefungwa kwenye kiti na kamba ngumu, jasho jingi lilikuwa linamtoka. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kabla jua halijazama siku ya leo, basi angekuwa ameshauawa tayari. Na Ngesa aliyekuwa na hasira za mkizi alikuwa anamtazama kama chui aliyejeruhiwa na mkuki. Ngesa alikuwa anatamani masaa yaende haraka sana, saa 1 ifike ili kusudi waende pale Texas Casino Posta, lakini sasa kuna kitu alikumbuka. Pale pale alichukua simu yake na kisha kupiga. Vipi, uko wapi? Niko maskani. Anaendeleaje huyo? Amepoteza damu nyingi sana kusema kweli. Mpeleke Hayati Hotel chumba nambari 10. Ukifika reception mwambie kwamba umeagizwa na Dr. Lishazi. Kuwa makini, sawa sawa? Sawa. Ngesa alikuwa anatoa maelekezo hayo kwa kijana ambaye alikuwa na mke wa IGP ili kusudi akapatiwa matibabu ya siri katika hoteli ya Hyatt Regency. Akampigia simu Dr. Lishazi ambaye huyu ni muuguzi mkuu wa hospitali ya St. Anna na kisha kumweleza shida yake. Derek, kusema kweli kabisa wananiweka katika matatizo makubwa sana, lakini nahitaji sana msaada wako mdogo wangu. Sawa basi, nitakusaidia usijali. Mgonjwa yuko katika hoteli ya Hyatt Regency pale. Kwa hivyo ukifika pale tu wewe utaingia katika chumba nambari 10. Alikuwa anatoa maelekezo hayo Bwana Ngesa. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa sababu Dr. Richards pia alikuwa na hisa katika hoteli hii ya Hyatt Regency. Mambo yakaenda kama yalivyopangwa na ilikuwa ni rahisi sana kumtibia mke wa IGP ambaye tangu amepigwa risasi za miguu na Kauki kule nyumbani kwake bado hali yake ilikuwa ni mbaya.
Hoteli ya Texas Casino ilikuwa na heka heka siku hii ya Ijumaa. Mziki laini ulikuwa unaendelea tu kutumbuiza kama kawaida, na huku wanawake warembo kutoka kwenye mataifa mbalimbali wakijiachia. Wanawake wengine walikuwa wamevaa chupi tu na huku walikuwa kwenye vyuma wanabembea. Ndani ya kasino hiyo haikuwa ni kazi rahisi kabisa kuingia kama sio mkwasi, kwa sababu ungeulizia glasi moja ya mvinyo ungeambiwa kwamba ni shilingi 50,000 mpaka 100,000. Mlo wa humo ndani ndio usiseme kabisa. Wanawake wanaojiuza humo walikuwa na bei mbaya mno, na baadhi walikuwa ni wanawake wenye asili ya Kiarabu. Kando ya kasino hiyo mwisho kulikuwa na kamari inachezwa, ambapo ngazi za juu kabisa kulikuwa na chumba maalum, na kama utapata mwanamke basi unakwenda naye kumalizana huko juu. Humo ndimo Jaji Kondende alikuwa amepanga kuonana na mtu wake Kauki. Kabla ya kuingia humo aliwatanguliza usalama wa taifa 11 wakiwa wamevaa nguo za kiraia, na wengine walikuwa wanajifanya wanacheza kamari, na wanawake wawili walikuwa wanajifanya walikuwa wanajiuza. Jaji Kondende hakuwa bwege. Akili yake muda wote ilikuwa inafanya kazi kama umeme. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba sehemu kama hizo wakati mwingine huwa zinakuwa ni hatari. Ingawa alikuwa amekwenda kwa siri bila walinzi kujua, lakini alitumia walinzi wengine kabisa kuangalia usalama wake. Mara baada ya kuona hali ilikuwa ni shwari kabisa katika hii kasino ya Texas, wanausalama walimpatia ripoti hiyo dereva wa Jaji Kondende. Majira ya saa 1:45 jioni, Range Rover Vogue iliyokuwa na rangi nyeupe ilikuwa inaingia pale Texas Casino na kisha kuegeshwa nje kwenye maegesho ya magari. Jaji Kondende alishuka na huku alikuwa na kofia ya duara kichwani. Haikuwa ni rahisi kabisa kumjua kwamba alikuwa ni yeye. Zaidi ya watu wachache waliokuwa wanajua siri ya Jaji Kondende kuingia kwenye hiyo kasino ndio walikuwa wanajua kwamba ndio yeye alikuwa amefika. Alivyokaa tu akamtafuta Kauki kwenye simu. Nimeshafika tayari, vipi uko wapi? Ndio naingia getini mkuu. Utanikuta huko juu, sawa sawa? Sawa. Jaji Kondende alikuwa anazungumza vile kwenye simu na Kauki bila kujua kwamba nyuma ya kiti ambacho alikuwa amekaa Kauki alikuwa amelala Ngesa, na huku alikuwa na bastora. Alikuwa amemwekea bastora Kauki kisogoni. Vioo vya gari vilikuwa vyeusi kabisa, mtu yeyote wa nje ilikuwa ni ngumu sana kujua kinachoendelea ndani. Alipofika getini, Kauki alifungua kioo, na kwa kuwa walinzi walikuwa wanamtambua vizuri bwana Kauki, walifungua geti, lakini Kauki alibaki alikuwa anamtazama tu askari ambaye alikuwa pembeni. Unaweza ukapita tu kiongozi. Vipi, kuna tatizo? Askari wa getini alikuwa anauliza pale swali. Ilikuwa ni kidogo tu Kauki aseme kwamba yuko mateka, lakini sasa alimeza mate na kujionya kwamba kama atafanya kama hivyo, basi tafsiri yake ni kwamba kifo chake cha kupigwa risasi kilikuwa karibu. Alikanyaga mafuta na kisha kuingia ndani. Kapaki gari pale kwenye giza. Ngesa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa nyuma ya siti kama kawaida. Bastora alikuwa ameshikilia vizuri kabisa akamwekea Kauki kisogoni. Gari likatembea mpaka kwenye giza pale ambapo Ngesa alikuwa ameelekeza. Zima gari na kisha nipatie funguo. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Kauki ni kweli kabisa alizima gari na kufanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Pale pale akampigia simu Davina na kumuuliza kwamba yuko wapi. Alishtuka sana kusikia kwamba Davina tayari ameshaingia na yuko ndani ya kasino ya Texas. Na ninamuona hapa ameshaingia tayari. Sawa, mimi niko nje huku. IGP yuko wapi? IGP ameelekea Hyatt Regency Hotel. Hakikisha Jaji Kondende atoki ndani ya kasino. Sawa sawa. Usijali kabisa Ngesa, mimi niko makini. Alikuwa anazungumza na Davina kutoka upande wa pili wa simu. Isingekuwa rahisi kabisa kumgundua Davina ndani ya kasino, kwa sababu kimini ambacho alikuwa amekivaa siku ya leo kilimfanya afanane kabisa na makahaba ambao walikuwa ndani ya kasino wanajiuza. Shepu yake nambari 8 iliwapagawisha mno vibopa na mapedeje. Juu alikuwa amevaa kitopu cha bluu na miwani meusi pia. Nywele zake alikuwa amezibana vizuri. Alivyokaa kaunta alikuwa makini sana, akiwa anatumia jicho la kuibia ibia kumtazama Jaji Kondende. Dakika mbili baadaye akamwona Kauki alikuwa amefika na kukaa kwenye meza ya Jaji Kondende. Davina akaongeza umakini zaidi na kisha alisimama na kujipitisha kando yao. Kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa, Davina alipachika kifaa kidogo cha kunasa sauti na kisha alikaa kando kidogo.
Hakuna siku yoyote umewahi kunifurahisha kama siku ya leo Kauki. Hebu niambie kwanza ukweli. Ngesa umemuua kwa mikono yako kabisa ama nilikuwa nimekusikia vibaya kwenye simu wakati ule? Jaji Kondende alikuwa anamwaga sifa na kuuliza swali. Bado hakuamini hata kidogo. Kwake hiyo ilikuwa ni kama ndoto kusikia kwamba eti Derrick Ngesa alikuwa ameuawa. Nisikilize kwa makini kabisa jaji. Kauki alivuta kiti karibu na kumsogelea sikioni. Ngesa yuko mahali hapa hapa jaji. Simama kimya kimya na kisha utokee mlango wa kule nyuma. Hapa sio sehemu salama kabisa. Alikuwa anazungumza pale Kauki kumwelekezea Jaji Barnabas Kondende. Kauki hakujua kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza pale kilikuwa kinasikika vizuri kabisa kwa Davina, na alichokuwa anakifanya bila kujijua ilikuwa ni kumrahisishia kazi Ngesa. Kauki, mbona nakuwa sikuelewi? Tokea mlango wa kule nyuma jaji, fanya haraka kama ambavyo nimekuambia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Kauki. Jaji Kondende alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa, akaishi kama vile alikuwa amepigwa na ganzi. Alichofanya ilikuwa ni kusimama na kuanza kutembea hatua mbili mbili mpaka katika mlango wa nyuma, ambapo huko aliufungua mlango na kutoka nje. Alivyokaribia kutokea mbele, alihisi alikuwa amepigwa kofi la uso ambalo hili lilimfanya ayumbe. Alivyotaka kukaa vizuri, alichotwa mtama mkali na kudondoka chini pale pale. Mara baada ya kudondoka akakanyagwa juu ya tumbo. Alivyotazama vizuri hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Mbele yake alikuwepo Derrick Ngesa. Ndani ya boksa yake alikuwa anahisi kama kulikuwa kumeloa. Hakujua kabisa kama ulikuwa ni mkojo ama zilikuwa ni jasho. Taharuki nzito ilitokea ndani ya Texas Casino. Usalama wa taifa mmoja ambaye alikuwa anafuatilia mienendo yote ya Jaji Kondende alikuwa amechezwa na mashale. Kuna kitu ambacho alikuwa amekiona hakipo sawa. Ingawa kulikuwa na heka heka ambazo zilikuwa zimechanganyika na mziki mkubwa, lakini alikuwa makini sana kumtazama bosi wake kila hatua ambayo alikuwa anapiga, na mtu yoyote ambaye hakumuelewa alikuwa anamwekea umakini kumtazama zaidi. Kwa hivyo sasa kitendo cha Davina kupita mbele ya Jaji Kondende muda ule na kisha kuweka kitu chini ya meza kilimfanya huyu mwanausalama azidishe umakini zaidi. Sekunde kama 5 baadaye alimwona Jaji Kondende alikuwa anasimama kuelekea nje bila kuuliza chochote wala kujitafakari, naye akaunga mkia kuelekea nje. Alipangua watu wengi waliojazana mpaka alifika nje, na huku mkono wake ulikuwa makini kiunoni kutafuta bastola yake. Alipotoka nje alipigwa na butwa mara baada ya kumwona Jaji Kondende alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Hakujiuliza mara mbili mbili, alichomoa bastola ili kusudi kumshambulia Derrick Ngesa. Hata hivyo hesabu zake hazikuwa makini, labda ni kwa sababu ya uzembe wa kukurupuka ama vipi, kwa sababu mkono wake ulioshikilia bastola ulipigwa teke na bastola ikadondoka chini. Na kabla hajafanya kitu chochote alipigwa judo makini la shingoni, na Davina hakutaka kabisa kupoteza muda. Akamtanika ngumi mbili za mbavu ambazo zilimfanya ajipinde kwa maumivu makali. Akachotwa mtama na kusindikizwa na teke makini la korodani. Jamaa akaachia tusi la ngoni na kuugulia maumivu akiwa chini. Mambo yote yalikuwa yanakwenda kimya kimya tu nje ya ukumbi huo upande wa nyuma. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye alikuwa anajua kwamba huko nje kulikuwa na tafrani. Davina akatazama upande wa magharibi, aliona kulikuwa na kamera imeelekezea katika upande wa kushoto. Akaamini kabisa kwamba upande huo ambao walikuwepo wao hakukuwa na kamera yoyote ambayo ilikuwa imewaona. Mtihani uliobaki ulikuwa ni kumtoa Jaji Kondende katika eneo hilo. Iliaminika kabisa kwamba haikuwa ni kazi rahisi, lakini waliamini kwamba wangeweza kuifanya vizuri tu. Ngesa akautazama ukuta mrefu, lakini alivyopiga hesabu zake akaona angetumia nguvu nyingi sana na pengine wangeonekana. Simama juu. Ngesa alikuwa anatoa amri kumwelekezea Jaji Kondende, na huku alikuwa na bastola mkononi. Jaji Kondende mpaka sasa bado hakuwa ameamini kabisa kama yuko mikononi mwa Derrick Ngesa kirahisi namna kama hiyo. Jasho jembamba lilikuwa linamtoka, akaanza kuomba msamaha pale pale. Tafadhali sana usiniue Ngesa, nitakupatia kitu chochote ambacho unahitaji, niamini mimi. Nitakupatia uongozi mkubwa sana serikalini pale ambapo nitaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nitakupatia na mabilioni ya pesa pia ya kutumia wewe na familia yako. Mimi sijamuua kabisa Rais Benjamin. Naapiza kabisa mbele za Mungu, sijamuua. Usiniue tafadhali sana Ngesa.
Jaji Kondende alikuwa anazungumza haraka haraka kama cherehani, na huku alikuwa na kigugumizi, lakini hakujibiwa kitu chochote kile. Ngesa alibaki alikuwa anamtazama tu kwa macho makali sana yaliyojaa hasira za wazi kabisa. Hakujua kabisa amfanye kitu gani binadamu kama huyu katili. Picha ya Mheshimiwa Rais Benjamin ilivyomjia kichwani mwake, alipata hasira kubwa iliyomfanya ampige na kitako cha bastora mdomoni. Mdomo wake Jaji Kondende ukawa sasa umechanika na damu zikaanza kumtoka. Alipotaka kumshambulia tena kwa mara ya pili, alihisi kama kuna watu walikuwa wanakuja katika upande wa kushoto. Akamtazama Davina, wakamvuta Jaji Kondende nyuma ya chuma kipana, na huku alikuwa anamweka mateka. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kupiga kelele kwake ndio kitakuwa ni kifo chake. Nilimwona vizuri kabisa alikuwa ametokea huku, hata sio atakuwa ameelekea wapi. Jamaa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanatokeza upande wa huko nje alikuwa anamuuliza vile mwenzake. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanamtafuta Jaji Kondende ambaye walimuona alikuwa anatokea katika mlango wa huku nyuma. Hapana, nje atakuwa hajatoka. Mimi ningekuwa nimeshajua tayari, kwa sababu gari lake liko pale. Ama muulize Skaponda kwanza kama atakuwa amemwona. Skaponda nimeshamuuliza tayari, anasema hajui alipo. Na kule sex room je, hayupo? Chumba cha kufanyia mapenzi? Ndio, tukamwangalia kule. Kule pia hayupo bwana. Nimemuuliza Dola kule. Kwa sasa jaji atakuwa wapi? Kuna kitu naona kwamba hakiko sawa kabisa hapa Abeli. Mwenzake alikuwa anazungumza vile. Mlango huu wa nyuma kwa wazi ulimfanya mmoja kati ya watu wa usalama ajenge kiulizo kichwani mwake. Kulikuwa kuna kila sababu ya hatari mbeleni. Hisia za kwamba hakukuwa na ishara nzuri zilifanya hisia zake zimuonye kitu. Akachomwa bastora kiunoni na kisha kuanza kuelekea ulipo mlango. Kwa ishara ya kijeshi Ngesa akamwambia Davina adili na huyo jamaa, na kisha yeye atamalizana na huyu Abeli ambaye alikuwa sentimita chache kutoka kwake. Alichofanya ilikuwa ni kuchomeka bastora yake kiunoni, akamnyatia taratibu kama paka na kisha kumpika kabali kali. Licha ya Abeli kufurukuta, lakini kabali hiyo ilimwingia vizuri kabisa. Alivyolegea akavunjwa shingo na kuwekwa pembeni. Alipogeuka kumtazama Davina, alimuona ndio alikuwa anamaliza kazi pia kwa yule jamaa mwingine. Alimuona ndio alikuwa anamaliza kazi kwa huyo jamaa mwingine. Mikakati yao ilikuwa imekwenda vizuri kabisa. Lakini sasa mpango wa kutokomea na Jaji Kondende ndio ulikuwa ni changamoto ndani ya kasino hii ya Texas, kwa sababu kona zote kulikuwa na kamera za ulinzi. Wakiwa katika kujitafakari juu ya kitu gani wakifanye, risasi moja ilisikika pale pale. Ngesa alivyoangalia upande wa pili aliwaona askari wawili. Kitumbua kikawa kimeshaingia mchanga tayari. Watu walianza kutawanyika huko na kule. Risasi moja ya Ngesa ilimtupa askari huyo chini. Redio pepo mbalimbali zikaanza kusikika zikisema kwamba Jaji Kondende alikuwa ametekwa na magaidi. Ndani ya dakika 5 Texas Casino ilikuwa imezungukwa na defender za jeshi la polisi, na huo sasa ukawa ni mtihani mwingine kwa Ngesa pamoja na Davina kuhakikisha kwamba wanachomoka hai wakiwa na Jaji Kondende katika hii kasino. Jisalimishe mapema tu Ngesa, kwa sababu hautoweza kabisa kutoka salama katika hii kasino. Jaji Kondende alikuwa anazungumza vile, na alikuwa ni kama mtu aliyepata tumaini jipya ambalo lilikuwa limeanza kupotea. Ujio wa maaskari kwa kishindo wakiwa wengi ulimfanya apate nguvu mpya kabisa Jaji Kondende. Askari walizidi kumiminika, na huku watu ambao walikuwa ndani ya kasino walikuwa wanaambiwa kwamba watoke nje. Kanipigia simu mtu mmoja aliyejitambulisha kwamba anaitwa Kauki. Amesema kwamba kuna hatari katika hii kasino. Jaji Kondende amechukuliwa na watu. Kamishna wa jeshi la polisi kanda ya Ilala, Kamanda Abraham Bomani, alikuwa anazungumza vile maneno hayo mara baada ya kuhojiwa na RPC wa mkoa kwa kutumia simu yake ya mkononi. Sina uhakika kama atakuwa ni Derrick Ngesa, lakini kwa mujibu wa ripoti alisema kwamba ni magaidi wamemteka Jaji Kondende. Na hapa ninapozungumza na wewe RPC, askari wangu wote wako kazini. Alikuwa anazidi kuzungumza vile kamanda huyu. Majibizano ya risasi yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida. Ngesa alivyoona hivyo alizunguka upande wa pili, na huku alikuwa na Jaji Kondende, na huku alikuwa anamwacha Davina upande huu wa nyuma. Alivyoingia ndani na kuchungulia dirishani, aliwaona askari wa jeshi la polisi walikuwa wamepanga magari yao, walikuwa wamefungua milango ya magari na wameshikilia bastora wakielekeza kule kasino.
Ngesa alipiga hesabu zake kichwani, akajua kabisa kwamba kama angeshindwa kucheza vizuri karata hiyo, maana yake ni kwamba mwisho wake ungekuwa hapa. Alichokifanya ilikuwa ni kuzunguka kwa Davina na kumweleza mikakati ambayo alikuwa anataka kufanya. Una uhakika kweli Ngesa na hicho ambacho nataka ufanye? Davina alikuwa anauliza pale swali. Ndio Davina, na kwa lolote ambalo litatokea, basi usisite kuendelea kulipa kisasi kwa rafiki yangu Mheshimiwa Rais Benjamin. Hawa watu wote waliohusika lazima wamalizwe. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya uchungu kabisa, na huku alikuwa anamtazama Davina kama ishara ya kumwaga, kumaanisha kwamba uamuzi ambao alikuwa anafanya ulikuwa ni kufa ama kupona. Yote yalikuwa ni matokeo. Ngesa alishusha pumzi ndefu na kisha kumshika Jaji Kondende vizuri. Alichukua begi lake dogo na kisha kuanza kuweka mipango sawa. Kuna vesti moja ilikuwa ndani ya begi. Hiyo ilikuwa ni vesti maalum iliyokuwa na mabomu. Alivaa katika mwili wake na kisha kumshika Jaji Kondende vizuri, akamwekea bastora kichwani na mlango ulifunguliwa. Askari wote wakamnyoshia mitutu Derrick Ngesa. Waambie watu wako wote washushe silaha zao chini. Nimevaa mabomu. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Jaji Kondende alikuwa anatetemeka kweli kweli, alikuwa anahisi hadi mkojo ulikuwa anataka kumtoka. Matumaini yake yote sasa ni kama yalikuwa mezima mithili ya mshumaa uliopulizwa na upepo mkali. Derrick Ngesa, umezungukwa na jeshi la polisi kila upande. Huwezi kabisa kwenda popote pale. Tunachokuomba kwa sasa, salimu amri kabla hatujachukua maamuzi mengine. Kipaza sauti ambacho askari wa jeshi la polisi alikuwa anakitumia kilikuwa kinasikika kinazungumza hivyo, na hiyo ilimfanya Ngesa awatizame askari hao kwa makini, na huku bastora yake ilikuwa mkononi amemwekea Jaji Kondende kichwani. Nawapatia dakika 2, nasema kwamba shusheni silaha zenu chini. Gari moja liwe nje na barabara yote ya Samora iwe nyeupe. Sintorudia tena kuzungumza hilo. Ngesa na yeye alikuwa anazungumza kile ambacho alikuwa anataka. Polisi walikaa kimya tu wakitazamana. Amevaa mabomu afande. Kwa sasa tunafanyaje? Nani mwenye targeti nzuri ya kulenga saiti ya kichwa? Askari hawa walikuwa wanazungumza vile kujadili wafanye kitu gani. Nani anaongoza kikosi cha juu gorofani? Ni afande Thompson. Muulize kama ana saiti nzuri ya kulenga. Alikuwa anazungumza vile huyu kiongozi wa jeshi la polisi, na redio upepo ikapigwa pale pale. Sina saiti nzuri ya kulenga. Over. Tafuta saiti nzuri. Sawa sawa. Over. Mkuu, hata kama utampiga risasi ya kichwa, atakapodondoka lazima bomu litalipuka tu, na tutakuwa hatujafanya chochote cha maana. Kwa sasa walikuwa na wazo gani? Kitu cha kwanza hapa ni kwamba Mheshimiwa Kondende awe salama. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Kwa sasa walikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa naona kwamba tumsikilize Derrick kile ambacho nataka. Hatutoshindwa kabisa kumkamata. Hapana, wazo lako mimi sikubaliane nalo. Tafutieni saiti nzuri alengwe kichwani afe. Hakuna mjadala. Alikuwa anazungumza pale huyu askari kiongozi wa operesheni. Kulikuwa kuna kikao kizito ambacho kilikuwa kinatakiwa maamuzi yatolewe ndani ya dakika 2 tu ambazo Ngesa alikuwa ametoa. Ghafla risasi moja ilisikika. Jaji Kondende alikuwa katika maumivu makali kweli kweli mara baada ya kupigwa risasi ya mguu na Ngesa. Jambo hilo likafanya askari wazidi kupagawa na kuelewa kwamba Ngesa hakuwa ni mwenye masiara hata kidogo. Na risasi itakayofuata sintofanya kabisa makosa. Atapigwa kichwani. Wekeni silaha zenu chini. Ngesa alikuwa anazungumza vile kuwaonya kwa mara nyingine tena askari hawa wa jeshi la polisi, na alikuwa anamaanisha kweli kweli kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu kidole chake kilikuwa kinasogea kwenye kifyatulio. Askari walipata kiwewe na kushindwa kabisa kuchukua maamuzi ya haraka. Kuchelewa kufanya maamuzi ilikuwa inamaanisha kwamba Jaji Kondende atazidi kujeruhiwa. Kwa maana hiyo ni kwamba lawama zote zingeliangukia jeshi la polisi kwamba walikuwa wameshindwa kumlinda Jaji Kondende ambaye alikuwa anatarajiwa kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku chache zijazo. Kamanda wa jeshi la polisi Abrahamu Bomani, kamishna huyu ambaye alikuwa anaendesha operesheni hii, ilibidi sasa afikirie upya kitu gani ambacho afanye. Wekeni silaha zenu chini. Amri kutoka kwa kamishna Bomani ilitoka.
Ni kweli kabisa askari wote walishusha silaha zao chini. Jambo hilo likamfanya Derrick Ngesa azidishe umakini mno, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huenda ungekuwa ni mtego. Taratibu kabisa alianza kutembea na huku Jaji Kondende akiwa mbele yake kama ngao mpaka kwenye geti la kasino, ambapo huko kulikuwa na gari la polisi. Akamtoa polisi na kisha yeye akaingia ndani ya usukani. Kasi aliyotoka nayo hapo Bwana Ngesa haikuwa ni kasi ya kitoto. Hakutaka kabisa kupita upande wa Samora, akanyosha juu na kutokea raundi ya about na kuitafuta posta ya zamani. Umbali wa mita kama 15 akasikia milio ya helikopta ilikuwa inakuja. Aliamini kabisa kwamba ni lazima wangekuwa ni askari wa jeshi la polisi, na alijua wazi kabisa kwamba walikuwa ni wao, kwa sababu taa za juu ya helikopta zilikuwa zinamulika gari ambalo alikuwepo yeye, kumaanisha kwamba walikuwa wanamfuatilia. Na kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane bado, kwa sasa mmuliko ule ulikuwa unampata vizuri kabisa Ngesa akiwa kwenye gari. Michezo hiyo alikuwa anaijua vizuri kabisa Derrick Ngesa. Kwa sasa kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa akaizungusha gari na kisha kupanda juu ya kibaraza cha moja kati ya ofisi, akateremka na kisha kumshusha Jaji Kondende Kitemi. Walizunguka mpaka upande wa pili na huku walikuwa naiacha helikopta ilikuwa inazunguka hewani kuwasaka. Kidonda cha Jaji Kondende cha mguuni kilikuwa kinaendelea kuvuja damu na kumfanya hisi kizunguzungu, lakini hilo halikumshtua kabisa Ngesa. Akamkokota mpaka upande wa pili ambapo alivunja kioo cha gari na kutoa kabali kwenye mlango, akaingia ndani ya gari. Kwa utundu na umakini akavunja switch ya gari na kisha kuunganisha waya wa hasi na chanya. Gari likawaka na safari ikaanza tena pale pale. Taarifa ya Jaji Barnabas Kondende kutekwa nyara na Derrick Ngesa ilienea kwa kasi ya kimbunga kwa kila mtu. Karibu ya jeshi lote la polisi nchini Tanzania walikuwa na habari hiyo. Hilo lilikuwa ni tukio la aina yake, kwa sababu tangu nchi ya Tanzania ipate uhuru wake miaka mingi iliyopita, ilikuwa haijawahi kabisa kutokea kwa kiongozi mkubwa kama Jaji Barnabas Kondende kutekwa nyara na mtu kiurahisi namna kama hivyo. Usalama wa taifa waliingia kazini kwenye mitambo yao na kuanza kuhakiki mifumo yote ya kamera za posta ili kusudi kujua Derrick Ngesa alikuwa ameelekea wapi na Jaji Kondende. Huyo hapa jamani, aliingia hapa na kisha kuiba gari. Kijana mmoja mdogo ambaye alikuwa ni mtaalamu katika masuala ya IT, Shadrack Mwarisambo, alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuhaki kamera moja ya posta na kumwona Derrick Ngesa alikuwa anaingia kwenye gari moja aina ya Pajero. Kijana huyu machachari na makini hakuishi hapo. Ndani ya dakika 10 mbele alikuwa ameweza kuhaki CCTV kamera za mitaa mingi mingine. Naona ameingia Kariakoo jamani, katika mtaa wa Masasi, na anatokea China Plaza sasa hivi. Wekeni kizuizi katika maeneo ya Karume pamoja na Uhuru mchanganyiko. Haraka iwezekanavyo, huyu atatutoka muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu. Teknolojia ya Tanzania ilikuwa imekuwa kwa kiasi kikubwa. Usalama wa taifa walitokea Buguruni na wengine walikuwa wametokea Ilala. Vipi, amefika wapi kwa sasa? Askari Dedi Mwita, mtaalamu wa kupiga judo pamoja na karate, bila kusahau martial arts, alikuwa anauliza pale swali akiwa juu ya usukani makini kabisa, na alikuwa na usongo kweli kweli na Ngesa mara baada ya kukumbuka kipigo ambacho alikuwa amepigwa na Ngesa siku chache zilizopita, na hivyo ilikuwa ni lazima tu ale na hisani moja. Akiwa ameshikilia usukani kwa mikono yake yote miwili na huko spidi ikiwa ni 120, alivuka mataa ya Karume bila kuangalia sehemu yoyote. Mbaya zaidi, alivunja sheria kwa kuingia upande ambao sio wake. Kwa mbali akaliona gari aina ya Pajero, aling'ata meno kwa hasira na kuchoma bastola yake ambayo ilikuwa kiunoni, na kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa alikanyaga breki, gari ikaserereka na kupiga msere. Akashuka na kisha kuanza kuishambulia gari ya Derrick Ngesa, hususan katika matairi yake ya mbele. Hilo lilikuwa ni shambulio la ghafla kabisa kwake Derrick Ngesa. Hakuwa ametegemea kabisa kwamba gari hilo lingefika karibu yake kwa ghafla na mara kama hiyo. Alivyotaka kuchoma bastora ili kusudi ajibu mashambulizi, akawa ameshachelewa tayari, kwa sababu gari yake ilikuwa imeshambuliwa kwenye matairi, na kutokana na kwamba ilikuwa katika mwendo mkali, Ngesa alishindwa kabisa kulimudu gari, akayumba kulia na kushoto, gari likaenda kugonga karavati na kupinduka. Matairi yalikuwa juu, bodi lilikuwa chini. Dedi Mwita hakutaka kabisa kuremba.
Akaanza kutembea na huku alikuwa na bastola yake mkononi mpaka kwenye gari la Ngesa, ambapo hapo alimuona Ngesa alikuwa amebanwa. Alichofanya ilikuwa ni kuzunguka katika upande wa pili wa Jaji Kondende. Mheshimiwa, vipi, uko salama? Dedi Mwita alikuwa anauliza vile swali, na huku umakini wake ulikuwa kwa Derrick Ngesa ambaye huyu alikuwa amekandamizwa na usukani. Halo, vipi mnanisikia? Ngesa yuko chini ya ulinzi. Jaji Kondende niko naye. Over. Askari huyu Dedi Mwita alikuwa anazungumza vile katika redio pepo yake, na huku katika moyo wake alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mshindi mno. Akainama ndani na kisha kumtizama Derrick Ngesa ambaye bado alikuwa anahangaika kujitoa. Kila pale ambapo Ngesa alikuwa anajaribu kutumia nguvu kujitoa, alikuwa anashindwa kabisa, kwa sababu mguu wake ulikuwa umebanwa na usukani, vioo vilikuwa vimemchana usoni na alikuwa anavuja damu. Jitihada za kujikomboa aliona kabisa kwamba zinakwenda kugonga mwamba, kwa sababu askari huyu Dedi Mwita alikuwa yuko tayari pembeni yake na alikuwa na hasira mithili ya chui aliyejeruhiwa na mkuki tumboni. Ngesa alivyojaribu kujipapasa kiunoni kutafuta bastola yake aliikosa. Alivyotazama pembeni akaiona iko mbali. Akataka kujivuta ili kusudi achukue bastola, lakini alishindwa kwa sababu askari huyu alianza kumvutia nje, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kumtoa Jaji Kondende nje ya gari. Ngesa hakujua kabisa ni kwa nini askari huyu alikuwa anataka kumtoa nje, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kummaliza pale pale ambapo alikuwa amebanwa ndani ya gari. Hata hivyo alikuwa anaelewa vizuri kabisa kwamba hawa askari wa jeshi la polisi walikuwa wanamtaka akiwa hai. Dedi Mwita akiwa mwenye hasira kubwa na usongo akatumia nguvu za ziada kumchomoa Derrick Ngesa nje ya gari, ambapo alimkwida shati na kumtandika kichwa cha pua ambacho hicho kilimfanya Ngesa apate maumivu makali mno. Damu zikaanza kumtoka. Lakini pia Dedi Mwita hakuishi hapo. Alianza kumpiga ngome nyingi za mbavu. Hata hivyo Derrick Ngesa alijitahidi sana kuzizuia ngome hizo, lakini nyingine zilikuwa zinapenya katika mwili wake. Na kila pale ambapo alikuwa anataka kutupa ngumi akijaribu kujitetea, askari huyu alikuwa anaziona na kuzipangua. Na kutokana na kwamba alikuwa ameishiwa nguvu, alijua kabisa kwamba ingekuwa ni ngumu sana kwake kupambana na huyu askari. Hata hivyo hakukata tamaa Ngesa. Alichezesha miguu yake na kisha kutupa hapa kati. Ngumi hiyo takatifu ilimfikia Dedi Mwita chini ya kidevu, na kwa namna vile ambavyo alikuwa amehisi maumivu, alidhani ya kwamba taya yake ilikuwa imepasuka. Ngesa alipotaka kumwendea Dedi alikuwa ameshagundua hilo. Alizunguka na teke moja la round kick, na kwa sababu Ngesa hakujiandaa vizuri, teke hilo likamfikia vizuri kabisa kifuani, akayumba na kisha kudondoka chini chali. Dedi, muue. Kauli hiyo ilikuwa inatoka kwa Jaji Kondende, na huku alikuwa pembeni kwenye gari. Bado alikuwa anaugulia maumivu ya jeraha la risasi katika mguu wake. Jaji Kondende alikuwa na hasira kubwa sana na Derrick Ngesa, na alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo ndiyo ilikuwa ni nafasi pekee iliyobaki kabla watu wengine hawajafika katika eneo la tukio. Kwake Bwana Dedi jambo hilo lilikuwa ni kama amri, ama ilikuwa ni kama sheria. Ni kweli kabisa alichomoa bastola yake kutoka kiunoni na kumlenga Ngesa, akavuta kilimi cha kuruhusu risasi itoke. Lakini kuna mlio ulitoka kwenye bastola kumaanisha kwamba bastola haikuwa na risasi hata moja. Jambo hilo likamfanya askari huyu azidi kukasirika. Alichomoa kisu kutoka kiunoni na kuanza kumfuata Ngesa pale ambapo alikuwa ameangukia, lakini kabla hajamfikia Ngesa ambaye alikuwa chini, alikatwa mtama. Ngesa alisimama kwa mtindo wa karate na kukaa vizuri. Alivyokunja ngumi kwa ajili ya kumshambulia Dedi, gari moja aina ya Subaru ikatokea pale na kisha kufunga breki kando yake. Waliteremka askari wa jeshi la polisi watatu pamoja na afisa mmoja kutoka usalama wa taifa. Wote walikuwa na bastola mkononi, wakamweka Ngesa chini ya ulinzi pale pale. Haikupita sekunde hata moja, gari ya wagonjwa yani ambulance ilifika pale na kusimama kando yao. Madaktari saba wakashuka na kumpakia Jaji Kondende ndani ya gari. Ilikuwa ni kama sinema ya kuigiza. Ngesa alitumbukizwa ndani ya gofu la polisi akiwa na ulinzi mkali kweli kweli. Hicho kilikuwa ni kitendo ambacho kilimkasirisha mno Ngesa, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba Jaji Kondende kuendelea kuwa hai ilikuwa inamaanisha kwamba maisha yake yalikuwa hatarini, kwa sababu jaji huyo angefanya juu chini kuhakikisha kwamba Ngesa anauawa. Na kwa mambo jinsi alivyokuwa ametokea, alikuwa anaamini kabisa kwamba hilo liko wazi kwa asilimia zote 102.
Usijaribu kufanya kitu chochote kile Derrick. Sawa sawa? Na tena usifikiria kabisa kufanya chochote kile. Afisa usalama mmoja ambaye alikuwa pembeni yake alikuwa anamchimba mkwara Derrick Ngesa, na huko bastora yake ilikuwa makini mikononi. Historia ya Derrick Ngesa hata yeye ilikuwa inamuogopesha mno kwa kiasi cha kutosha, na alikuwa anajua vizuri kabisa Derrick Ngesa alikuwa ni mtu wa namna gani. Habari za Derrick Ngesa kuwekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi akituhumiwa kama gaidi wa kuogopwa kabisa nchini Tanzania zilianza kuenea kwa kasi ya moshi wa kifuu. Jeshi la polisi pamoja na viongozi wa serikali walitumia hiyo ajenda kisiasa zaidi, wakitaka sifa pamoja na vyeo vyote katika sekta mbalimbali. Kila mtu alikuwa anajisifu kwamba alikuwa amefanikisha mchakato huo, kwa sababu Ngesa alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ni gaidi wa kutupwa na alisomewa mashtaka mengi sana ya mauaji. RPC naye hakupindisha. RPC hakupindisha kabisa katika taarifa zake. Aliweka wazi kabisa kwamba Derrick Ngesa ndio alikuwa amehusika na kifo cha Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Gaidi Derrick Ngesa alifanya mauaji ya Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Jeshi la polisi lilikuwa linamtafuta siku zote kwa muda mrefu sana. Hata hivyo, tunaamini kabisa kwamba kuna magaidi wengine bado wapo. Sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kuwatafuta kwa udi na uvumba. Nasema kwamba kama wewe ni mzazi una mtoto kama Derrick Ngesa, basi haraka nenda kituo cha polisi ukaripoti mwenyewe, vinginevyo tukikutana naye utajuta kumzaa. RPC alikuwa anazungumza vile kwa majigambo kweli kweli mbele ya waandishi wa habari, akiwa anatoa tuhuma mbaya kwa Derrick Ngesa. Alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba kwa kufanya kama hivyo basi Jaji Barnabas Kondende atampandisha cheo. Lakini pia hakuishia hapo, akamtaja na IGP kwamba naye pia aliwaasi wao kama jeshi la polisi. Kwa hivyo na yeye alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba popote pale alipo. Kwa hivyo mtu yoyote atakayefanikiwa kumwona IGP atoe taarifa kituo cha polisi mara moja. Habari hizo zilikuwa ni habari za kusisimua mno, kwa sababu mambo kama hayo hayajawahi kabisa kutokea katika nchi kama Tanzania tangu tumepata uhuru. RPC hakujua kabisa kwamba wakati anazungumza hayo yote, IGP alikuwa ndani ya chumba nambari 10 katika hoteli ya Hyatt Regency. Alikuwa anamuuguza mke wake ambaye alikuwa anaumwa. Alikuwa anamuelewa vizuri kabisa RPC kile ambacho alikuwa anatafuta. Kwanza kabisa hakuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza na hakupaswa kabisa kuhukumu kama hivyo. Hata hivyo aliamua kula naye sahani moja mpaka kieleweke. Akamtizama mke wake ambaye alikuwa kitandani anauguliwa tu na jeraha la risasi ambalo Bwana Kauki ndiye alikuwa amemsababishia. Unaendeleaje mke wangu? IGP alikuwa anamuuliza pale swali mkewe. Kusema ukweli kabisa mume wangu namshukuru sana Daktari Shazi. Angalau sasa hivi najisikia nafuu tofauti na mwanzo. Alafu pia kabla hata IGP hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, mlango ulikuwa unagongwa na kumfanya akatishe sentensi aliyokuwa anataka azungumze. Akachomoa bastora kutoka kiunoni na kuanza kutembea mpaka kwenye mlango, na huku alikuwa anamuomba mke wake aende bafuni kujificha. Alivyohakikisha zoezi hilo lilikuwa limekamilika la mke wake kujificha, IGP alifungua mlango kidogo ili kusudi kuona ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya tatu katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Derrick Ngesa alikuwa ameshakamatwa, na kwa jinsi vile ambavyo tunamjua Jaji Barnabas Kondende, basi Derrick Ngesa atauawa hata kabla masaa 24 hayajafika. Je, ndio tuseme kwamba huu ndio mwisho wa Derrick Ngesa ama namna gani?